Tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja kubwa, ni kuhusiana na mkutano mkubwa wa kikanda ambao tunaita ni Horticultural Regional Investment Trade and Investment Forum, wenye lengo kubwa la kufungua fursa za masoko katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini vile vile katika ukanda wa kusini mwa Afrika, yaani SADC. Mkutano huu unafanyika tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu 2020 katika ukumbi wa Hyatt Regency hapa Dar es Salaam, na mgeni rasmi katika mkutano wetu huo atakuwa ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ndiye Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze basi kwa kusisitiza kwamba dhima kuu kabisa ya mkutano wetu huu ni kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta hii ya horticulture, hasa kutoka kwa wadau wetu kutoka katika kanda hizi mbili, yaani Afrika Mashariki na ile kanda ya kusini mwa Afrika, lakini vile vile kuhamasisha uwekezaji kwa Watanzania ambao bado hawajazitambua fursa za uwekezaji katika sekta hii hapa hapa nchini. Na tayari tumeshapata washiriki kama tulivyosema hapo awali, na wageni wetu wameshaanza kuingia kuanzia leo. Wageni wetu wanaanza kuingia Tanzania kutoka katika nchi kuu, nchi hizi za bara la Afrika, lakini vile vile na kusini mwa Afrika. Kutoka Kenya wageni wanaanza kuingia kuanzia kesho, lakini vile vile kutoka Rwanda, Malawi, kutoka DRC Congo, kutoka Sudani na vile vile kutoka Komoro. Kwa hiyo tayari tuna washiriki kutoka katika nchi hizo, na vile vile tumeshapokea washiriki zaidi ya 400 kutoka hapa hapa nyumbani, kutoka Tanzania, ambao ni wafanyabiashara wakubwa wa mazao haya ya horticulture, lakini vile vile wale ambao ni wakulima, wasindikaji na wasafirishaji wa mazao haya ya horticulture. Nitoe tu shukrani za dhati kwa wale wa Tanzania ambao tayari wameshajiandikisha kushiriki katika mkutano huu unaofanyika tarehe 5 hapa jijini Dar es Salaam, na niwasihi sana wale ambao tayari tumeshajiandikisha basi tuwasili kwa wakati. Mkutano wetu utaanza saa 2 kamili asubuhi. Sekta ya horticulture ni sekta inayokuwa kwa kasi katika sekta za kilimo. Ni kweli tunakuwa kwa takribani tunasema asilimia 11 mpaka 15 kwa mwaka, lakini vile vile ni sekta ambayo inachangia uchumi wa nchi yetu kwa mapana sana. Tukiangalia mwaka 2015-16 sekta yetu ilitengeneza, niseme ilichangia upatikanaji wa fedha za kigeni nchini zaidi ya dola za Kimarekani milioni 415. Lakini tulipofika mwaka 2018-19 tuliweza kuuza mazao yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 779. Lakini hii ukiangalia fursa ambazo zinapatikana kwenye sekta ya horticulture, hii ni kama tunaita kwa Kiingereza a drop in the ocean. Bado sekta hii ina fursa kubwa ya kuzalisha na kuuza mazao hata zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2 au 3 kwa mwaka. Kwa hiyo hii kazi tunazoendelea kuzifanya ni za kuhakikisha kwamba tunahamasisha uwekezaji wa ndani, lakini vile vile na wale wa wageni wanaokuja hapa ili kuinua uzalishaji na kuinua pia pato la nchi. Sasa washiriki wategemee nini wanapokuja kushiriki kwenye mkutano huu? Ameeleza vizuri na tangu mwanzo pia ameeleza mwenzangu kutoka TIC pia. Kutakuwa na mijadala mbalimbali inayolenga maeneo makubwa mawili. Moja, fursa za uwekezaji kwenye nyanda za ukanda wa Afrika ya Kusini au Mashariki, kusini mwa Afrika, lakini vile vile fursa za uwekezaji na fursa za masoko. Tutajadili kwa kina eneo hilo, na tumeshapata wafanyabiashara wakubwa kutoka katika hizo kwenye huo ukanda wa SADC, lakini vile vile na ukanda wa Afrika Mashariki ambao watakuja kujadili, na Watanzania wengi watakaoshiriki watapata kuelewa kumbe masoko sio tu Dubai ama Qatar.
Au masoko sio tu Ulaya ama nchi nyingine za mbali. Kumbe masoko ya mazao yetu ya mboga na matunda tunaweza pia tukayapata hapa hapa kwenye nchi zilizo karibu na sisi. Hapa East Africa, lakini vile vile na SADC. Lakini vile vile tutakuwa na eneo la kuongelea mazingira wezeshi ya biashara, hasa tukilenga eneo la usafirishaji, eneo la upatikanaji wa teknolojia na pia eneo la sera. Sekta ya horticulture ni sekta inayokuwa kwa kasi katika sekta za kilimo. Ni kweli tunakuwa kwa takribani tunasema asilimia 11 mpaka 15 kwa mwaka. Lakini vile vile ni sekta ambayo inachangia uchumi wa nchi yetu kwa mapana sana. Tukiangalia mwaka 2015 16, sekta yetu ilitengeneza, niseme ilichangia upatikanaji wa fedha za kigeni nchini zaidi ya dola za Kimarekani milioni 415. Lakini tulipofika mwaka 2018-19 tuliweza kuuza mazao yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 779. Lakini hii ukiangalia fursa ambazo zinapatikana kwenye sekta ya horticulture, hii ni kama tunaita kwa Kiingereza a drop in the ocean. Bado sekta hii ina fursa kubwa ya kuzalisha na kuuza mazao hata zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2 au 3 kwa mwaka. Kwa hiyo hii kazi tunazoendelea kuzifanya ni za kuhakikisha kwamba tunahamasisha uwekezaji wa ndani, lakini vile vile na wale wa wageni wanaokuja hapa ili kuinua uzalishaji na kuinua pia pato la nchi. Sasa washiriki wategemee nini wanapokuja kushiriki kwenye mkutano huu? Ameeleza vizuri na tangu mwanzo pia ameeleza mwenzangu kutoka TIC pia. Kutakuwa na mijadala mbalimbali inayolenga maeneo makubwa mawili. Moja, fursa za uwekezaji kwenye nyanda za ukanda wa Afrika ya Kusini au Mashariki, kusini mwa Afrika, lakini vile vile fursa za uwekezaji na fursa za masoko. Tutajadili kwa kina eneo hilo, na tumeshapata wafanyabiashara wakubwa kutoka katika hizo kwenye huo ukanda wa SADC, lakini vile vile na ukanda wa Afrika Mashariki ambao watakuja kujadili, na Watanzania wengi watakaoshiriki watapata kuelewa kumbe masoko sio tu Dubai ama Qatar, au masoko sio tu Ulaya ama nchi nyingine za mbali. Kumbe masoko ya mazao yetu ya mboga na matunda tunaweza pia tukayapata hapa hapa kwenye nchi zilizo karibu na sisi. Hapa East Africa, lakini vile vile na SADC. Lakini vile vile tutakuwa na eneo la kuongelea mazingira wezeshi ya biashara, hasa tukilenga eneo la usafirishaji, eneo la upatikanaji wa teknolojia na pia eneo la sera.